Swali ambalo wengi wanajiuliza, lakini maamuzi Marekani ndio yatatoa jawabu. Je, itakuwa ni Joe Biden au Donald Trump? Ndio kitendawili ambacho kingali kuteguliwa, huku matokeo ya uchaguzi wa Marekani yakisubiriwa kwa hamu na gamu. Hata hivyo, matokeo ya mapema yanaonyesha kuwa mwaniaji wa chama cha Democrat Joe Biden angali anaongoza kwa kura 253 za baraza la majimbo, huku Rais Donald Trump akiwa na kura 213 kufikia sasa. Ben Kirui na taarifa za hivi punde kama yanavyojiri kule Marekani.
Wasimamizi wa uchaguzi nchini Marekani wanaendelea kukesha kuhesabu kura za uchaguzi katika majimbo matano muhimu ambayo yamesalia. Matokeo hadi sasa yakiashiria bado wawaniaji Joe Biden wa chama cha Democrat na Rais Donald Trump wa chama cha Republican wanakabana koo. Wagombea wote wawili wakivuta kamba upande wao na kuamini kuwa watashinda katika uchaguzi mkuu wa Marekani. Kwa wakati huu matokeo ya mwisho yanakaribia kutolewa licha ya Rais Trump kuwasilisha kesi katika mahakama ya upeo ya Marekani.
We were getting ready for a big celebration. We were winning everything, and all of a sudden it was just called off.
We believe we're on track to win this election. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote that it's going to take a while. We're going to have to be patient until the hard work of tallying the votes is finished.
Punde tu baada ya Trump kutaka kudai kusimamishwa kwa mchakato wa kuhesabu kura kabla ya mshindi kutangazwa, mamia ya watu mjini Oakland waliandaa maandamano kudai kuhesabiwa kwa kura zote.
I was terrified of what may or may not happen in the coming weeks. And so to be out here with this amount of people to say that, hey, we're here for each other, we are one community, we're going to stand strong and we're going to defend every bit of democracy that we have left. That is what we want to do here. That is the aim, is for us to be here as a community.
Hadi sasa Biden ameshinda katika majimbo ya Michigan na Wisconsin. Trump anaongoza katika majimbo ya Georgia na Pennsylvania, japo kura bado zinahesabiwa. Kutokana na kura maarufu hadi sasa Biden ameungwa mkono na wapiga kura milioni 70.5, idadi kubwa kuwahi kutokea katika historia ya uchaguzi nchini Marekani. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.